Yes, okay, karibu katika kipindi chetu kizuri kabisa cha leo kinachoitwa The K Show, kinachoruka hewani kila siku ya Jumatano kuanzia saa 10 hadi saa 10 na dakika 10 jioni. Na hosti wenu mzuri kabisa hapa nitayewaongozea katika kipindi chetu hichi cha leo kuanzia mwanzo hadi mwisho, Pati Patile. Katika kipindi chetu cha leo tuna mgeni wetu ambaye sitamtaja kimajina, atajitambulisha mwenyewe na atachangia mada yetu mwanzo hadi mwisho. Ajenda yetu kubwa ya leo itahusiana na kwa nini wanaume wengi hukimbia mimba na kutolea watoto wao. Tutakuwa na kijana mwenzetu hapa, atajitambulisha kwa majina. Karibu kaka.
Shukrani sana. Kwa jina naitwa Yunus Michael, ni msanii wa sanaa za maigizo au filamu, lakini vile vile ni mwandishi wa stori za filamu.
Ndio. Oh. Pia na wewe mtazamaji wetu unaweza ukatutembelea katika social media zetu. Katika Facebook tunatumia Shushu Sumbi au Shushu One, na pia katika WhatsApp yetu namba tunatumia ni 0652665268. Karibu katika kipindi chetu.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru kwa kunipa mwaliko huu kuwa mmoja wa watu wa mada, sababu umeona kwa yani nina umuhimu gani.
Yeah.
Sawa. Nimependa mada kwanza. Mada ni nzuri kwa sababu kwanza kabisa labda nianze kwamba kwa nini watu huwa wanakimbia mimba au wanakimbia watoto zao na mtoto kubaki kulelewa na upande mmoja ni kwa mama tu.
Sawa. Mm.
Unajua kwanza factor ya kwanza huwa ni hali mbaya ya maisha. Unajua kama sasa hivi tuchukulie watu wamekuwa wakilalamika sana, oh sijui hela, flow of money inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo mtu anaona sasa yani inakuwa ile kuto kabla hujajipanga unaona kitu kishatokea na maisha ni magumu, kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuweza kuyavaa yale majukumu wakati mtu unakuwa yani mind yako hujaiseti kama upo tayari kwa yale majukumu.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaona nikilea nitakuwa na mzigo mkubwa, yani kama itamshinda afu ataibika.
Mm.
Na kingine mimi naona ni uelewa tu mbaya, ushaona, kwa sababu wengi sana vijana tukikaa vijiweni tunakuwa tunaongopeana sana, unajua mtu anakaa kijiweni wanavyoshauriana ni kwamba wewe umempa mimba dem, kimbia, kataa.
Kweli kweli vijana wa Ndio.
Lakini unakuta wewe ni kweli ni mimba yake, sio kama mimba zote zinakuwa watu waziwahusu, hapana.
Sahihi. Ndio.
Ni kweli mwingine kafanya hivyo, ila yani ni ule ushauri mbaya kutoka. Kwa hiyo hiyo nayo inasababisha watu kukimbia mimba zao na mtoto kubaki analelewa nani upande mmoja.
Pia katika kipindi chetu na wewe mtazamaji pia unaweza ukachangia hoja yako kupitia namba yetu ya WhatsApp na social media yetu ya Facebook kupitia Shushu One, Shushu Sumbi, na pia katika namba yetu ya WhatsApp 06 52 66 52 68. Ni kwa nini wasichana wadogo hupata mimba wakati bado wanasoma?
Unajua hiyo kitu kama hicho husababishwa na sababu nyingi sana, ushaona. Cha sababu chache ambayo mimi kwa uelewa wangu mchache nilivyoziona ni kwamba kwa mfano maeneo ya kijijini haya, ushaona.
Yeah.
Yani huwa shule zetu zipo mbali sana na makazi, sawa. Kwa yule sasa yule mtoto wa kike hususan wa kike kutembea mpaka kuja kuipata shule huwa anapitia njia hasa njia za polini polini sana au njia za ajabu ajabu au njia zile hatarishi.
Sahihi. Ni kweli.
Kuweza kupita kwenye magenge ya watu wavuta bangi, na unajua bangi inampelekea mtu kufanya chochote. Kwa hiyo wanaweza kuchukua maamuzi ya kumbaka.
Kwa sawa.
Kwa hiyo mimi labda niombe tu serikali iwe yani ifanye kadri inavyoweza hizi shule, yani mtu awe anasoma karibu na shule, I mean karibu na yale makazi ambayo anakaa. Hiyo ni factor moja wapo.
Okay.
Kingine ni unajua akili zetu, akili za watoto wetu wa kike inakuwa ni yani ule udanganyifu wa wanaume, na ukilinganisha na hali ngumu ya kimaisha wanakuwa wanadanganyika kiwepesi sana.
Mm.
Ushaona? Yaani asikwambie mtu, yani wewe leo yani ukitumia tu fedha zako chache ukimnunulia sijui chips yai nini, mtoto wa kike wanamchukua bila wasiwasi. Kwa hiyo ni yani ni hali ngumu tu ya maisha.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo labda ni mimi niwahusie wazazi kwamba wawe wanatenga muda wa kutosha kuwapa ushauri nasaha au kuwapa ile yani ile lecture watoto wao, kwa maana yani wanakuwa waambie kwamba maisha yapo hivi na hivi, wasidanganyike na.
Mm. Katika vijana wengi au watoto wengi, unawashaurije watoto wa kike kuhusu hiyo kutoa mimba?
Unajua ukizungumzia utoaji wa mimba, yani Wazungu wanaita abortion. Sawa. Kwanza mi ni kitu ambacho nakipinga, yani. Pinga leo kesho, kwa sababu kuna mawili. Ukiamua, ukichukua uamuzi wa kutoa mimba, either upate madhara ambayo yatakuchukua kwa muda mrefu sana, ushaona, au yani maisha yako yakose, yani unaweza ukafariki, kwa sababu watu wanavyo, yani ile vile vidonge vya utoaji mimba, kinachokifanya ni mechanism yao, ukimeza yani inaenda kuvuruga, yani yule mtoto hata ile mishipa iliyomshikilia inaenda inakatakata, yani inavuruga.
Ndio.
Ndio maana hata mtu msichana akitoa mimba huwa anavujwa na damu nyingi sana na maumivu makali sana, karibia almost one week au 2 weeks.
Yes.
Kwa hiyo labda ni washauri kwamba unatoa hiyo mimba, labda umepata mimba ya kwanza umetoa, au mimba ya pili umetoa, baadaye unakuja unalalamika huna kizazi, huzai mtoto. Huenda labda Mwenyezi Mungu ndo alikujalia mayai hayo mawili na wewe ndo ushatoa. Kwa hiyo ni yani kitu ambacho mimi nakidiscourage sana na sana, utoaji wa mimba sio kitu kizuri.
Okay. Katika swali langu la mwisho la kukuuliza katika kipindi chetu cha leo, hivi ni kwa nini wanaume wengi hutelekeza mimba yao na kukaa mbali na wanawake aliowapa mimba na kuacha watoto kulelewa na upande mmoja wa familia?
Ni kweli, ni kweli ujue mimi napenda sana hiki kipindi chako sababu kinazungumzia maisha, yani maisha reality. Nazungumzia maisha ambayo yapo katika jamii, sawa.
Sahihi.
Unajua kwanza naweza kusema kwanza ni uoga. Uoga wa maisha, afu uoga wa ule upande ambao wa yule mtoto ambao umemfanyia hiko kitendo au umempa hiyo mimba. Kwa sababu yani wale wazee ambao mfano wewe labda una mtoto wa kike au mimi nina mtoto wa kike.
Ndio.
Yani kibinadamu ukisikia mwanao kapata kitendo kama hicho, yani kapata mimba, yani wewe cha kwanza utafocus kwa yule nani kakupa hiyo mimba.
Eh.
Yani lazima utamwazia yule mabaya. Ushaona? Kwa hiyo vijana wengi wanaogopa wale wazee ambao wale wabinti ambao wamewapa mimba.
Mm.
Kwa maana kwamba wanaweza kuwafanya chochote. Ushaona?
Mm.
Kwa mfano nikupe mfano mmoja kule mtaani nilipokuwa nakaa, yani kuna mama alikuwa yeye anajishughulisha na biashara ndogo ndogo hizi.
Ndio. Mm.
Yani anahangaika, yani ana hustle. Sasa mwanae yupo alikuwa darasa saba. Ushaona? Sasa kuna bodaboda alimtia mimba.
Eh.
Ushaona? Yule mama alichukia kwa sababu kazi anazofanya ni ngumu. Alafu yule mtoto ni mdogo. Alafu mtu alomtia mimba ni mkubwa yani, ushaona?
Ni kweli.
Kwa hiyo yule mama alivyochukia akaahidi kabisa, nikimkamata yule mtu yani nitamuua kwa mkono wangu.
Kweli.
Ushaona iko kitu. Kwa hiyo sasa assume wewe kama wewe ndo umekutokea wewe kijana ndo umemtia, umesikia hivyo. Yaani hutokuwa na mawazo tu ukae, ah, mimi nitalea hii mimba nini. Ah, cha kwanza lazima ukimbie.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo hizo ni uoga wa maisha, kuogopa yale majukumu, afu cha pili ni uoga kutoka kwa wale wazazi wa yule mtoto kwamba wana uwezo wa kumfanya chochote, labda akafungwa na kitu kama hicho.
Mm. Asante sana. Unaweza ukawashaurije vijana wanaokimbia mimba na kukimbia watoto zao?
Mimi ninachowashauri, yani ujue tatizo siku zote halikimbiwi, tatizo halitatuliwa.
Ni kweli, ni kweli.
Na siku zote tunasema if you fail to plan, you plan to fail. Yani ukishindwa kupanga, basi umepanga kushindwa. Au ukishindwa kuamua, umeamua kushindwa.
Mm.
Yani maisha ni popote, na maisha yako wewe mwenyewe umeyashikilia kiganjani kwako. Kwani wewe ni mtu wa kwanza kupata hiyo mimba au ni mtu wa kwanza kumtia mtu mimba? Mbona watu imetokea hivyo na watu walikuwa wanaishi maisha magumu zaidi yako, na leo watoto wamekua na wana wazazi wao wanaishi maisha yamenyoka vizuri. Kwa hiyo ukikimbia sio solution. Ipo siku utakutana naye tu mwanao. Sasa assume leo wewe ulimkataa mtoto miaka 10 nyuma, leo unakutana naye ni mkubwa. Yaani kwanza ni aibu.
Ni kweli, ni kweli.
Ushaona? Kwa hiyo yani haina haja, maisha ndo haya haya, yani haina haja kukimbia mimba yako. Damu yako kwanza utaikimbiaje damu yako?
Mm.
Yaani kama unajikimbia wewe, yani ni wewe yule.
Ni kweli.
Alafu unamkimbia mtoto kafanana na wewe yani. Kwa hiyo haina, yani haina, yani ni ujinga, tuache hiyo issue. Haina haja kukimbia mtoto.
Karibisha sana, sana siku nyingine kushiriki katika mada zetu zijazo, kuendelea na sisi.
Usijali, asante sana. Shukrani sana.
Asante na wewe mtazamaji unayetuangalia saizi katika kipindi hichi chetu cha leo The KA Show. Mada yetu ya leo tulikuwa tunahusiana na kwa nini wanawake wengi hulea mimba peke yao. Tulikuwa na kijana mwenzetu ametutolea hoja hapa. Pia tunaweza kukaribisha na wewe utoe hoja katika social media zetu. Facebook tutatumia Shushu Sumbi, pia katika WhatsApp WhatsApp namba yetu ni 0652665268. Tunakukaribisha sana katika kipindi chetu, na leo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tunawakaribisha katika kipindi chetu tena siku ya Jumatano ijayo. Karibuni. Asante kaka kwa kukaribisha.